Kwa sababu gani tunashindwa kufanikiwa? Kwa nini tunashindwa kufanikiwa kama vijana? Kijana una nguvu, una akili, una mikono, una miguu, una kichwa, mental yako iko bright kabisa. Kwa nini tunashindwa kufanikiwa? Wewe unadhani tunakwama wapi? Basi leo ndo dawa ya kujua kwa nini tunashindwa kufanikiwa kama vijana. Karibu YouTube account ya Chimoto Media, uende ukafanye subscribe pale, ukabonyeza alama ya kengele, utapata notification zote ambazo nitakuwa natuma zinakuwa pia kwenye upande wako wa YouTube account yako. So nitashukuru sana kama ukiwa mwanafamilia wa Chimoto Media pale unapoenda kusubscribe. Ni ndio jambo la msingi katika mawazo haya naenda kuyatoa ili uzidi kufundishika zaidi na uweze kupata vitu vizuri zaidi na ni bora zaidi. Ufurahi, huzunike, upate moyo wa kufanya vitu vyako viendelee kama vinavyotakiwa kuendelea, upate mwongozo mzuri wa maisha yako ya baadaye. So fanya hivyo ili upate notification kila muda endapo utaenda kusubscribe na ukawa mwanafamilia wa Chimoto Media. So kwenye wazo la leo naenda kulizungumzia kwa nini vijana wengi tunashindwa kufanikiwa. Tunakwama wapi sisi kama vijana? Naweza nikasema cha kwanza kwa vitu ambavyo navielewa na nataka leo nivifundishe kama vijana wenzangu wanaonisikiliza kwa muda huu na saa hizi, wapate hizi things ambazo zinaweza kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku. Pia itawaongoza kufanikiwa. Naweza nikasema hivyo. Cha kwanza kabisa tulikuwa tuna vitu vitatu. Kwa nini vijana tunafeli kwenye mafanikio? Tunafeli kwenye mafanikio. Cha kwanza, kujikweza. Vijana wa leo tunapenda kujikweza sana. Unakuta huna kazi, huna mwongozo wowote wa maisha ambayo yamekaa vizuri, unaringia elimu yako tu, lakini huna any something yoyote itakufanya uweze kujikweza. Huna, lakini una elimu yako, makaratasi yako, unavimba nayo, unakaa nayo ndani, unasema mimi ni mwanachuo bana, siwezi kufanya kazi fulani. Hicho ni kitu kibaya, ndio tunasema kujikweza. Tunajikweza vipi? Tunashindwa kuelewa jinsi gani ya kujitatua kama sisi vijana. Unakuwa unapata fursa, lakini hizo fursa unazichezea kama vile unaweka dharau ambazo hazina msingi. Kwa hiyo tunajikweza kwenye kitu ambacho hakuna. Hiyo ni bad situation ambayo inatufanya sisi vijana wengi tunafeli pia kugrow na kugrowth katika mafanikio. Lazima cha kwanza ujue kama kijana ujaribu kuepuka kujikweza. Epuka sana kitu kujikweza, sababu unapojikweza leo mtu ambaye anataka kukusaidia wewe anashindwa, sababu unaonekana una kila kitu. Sasa why nikusaidie? Uta apply nini mimi na wewe? Inakuwa ni ngumu. So hii ni challenge time kwamba jaribu kujiwekea moment yako na maisha yako yake kama wewe. Ukitaka mafanikio lazima uweze kuwa level na watu ambao unataka uwe kama wao, au ujishushe zaidi ya pale ili upate mafanikio, ndio then ujikweze. So cha kwanza kabisa kama kijana tuepuke kujikweza. Hicho ndio kitu cha kwanza. Cha pili, tuepuke dharau. Dharau ni nini? Dharau ni kutokumheshimu mtu ambaye anakupatia kitu. Leo umewazimwa labda mkopo fulani wa hela fulani kidogo, umeazima, umeomba mwenyewe, una shida, lakini the end of the day sasa kurudisha ile hela inakuwa ni ngumu. Unakuwa unadharau, unasema kile chenyewe kidogo hicho unaniambia nini wewe, sijui nini. Hizo mambo ni mbaya. Unajijengea uzito kusaidiwa na watu. Unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo utafanya uzio uwe mkubwa wa kutokupata mafanikio sababu ya kudharau mtu anayekusaidia. Au sio anayekusaidia tu, mtu humjui unaanza kumpaparikia ubaya, unaanza kumsengenya, kumuona mtu wa kawaida nini, yaani dharau, kumuonyesha dharau ni kitu kibaya sana, sababu haujui mtu anayekusaidia katika maisha yako wewe. Sisi wote duniani ni wapitaji, lazima tujijengee mazingira ya kwamba tuheshimu kila mtu, mkubwa na mdogo. Ili tujenge confidence ya maendeleo, lazima uheshimu mkubwa na mdogo. Kwa hiyo hicho kitu pia ni kitu muhimu sana, tutoe kitu kinaitwa dharau.